Umetupa tu hii neema Bwana ya Yesu Kristo, zidi kutuombea Bwana, zidi kugeuza mioyo ya watu Bwana, zidi kuwapa mioyo, moyo wa nyama, moyo wa kuvunjika, moyo wa kubondeka Bwana. Ee Mtakatifu wa Israeli, naomba kutusaidie Bwana, ni katika jina lako kuu, ee Mfalme wa Falme, Yesu Kristo, naomba na hata kuamini. Amen.
Amina.
Ya ni wakati mwingine ambao ni wakati mwema zaidi, unaweza ukawa ndio wakati wako wa mwisho kusikia hii sauti ama kusikia neno la Mungu. Maana maandiko katika kitabu cha Waebrania 9:27 maandiko yanasema kama vile mwanadamu alivyo somea kitabu, kama vile mwanadamu
Ekewa alivyowekewa kufa mara moja,
alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa akabiliane na hukumu.
na baada ya akabiliane na hukumu.
Kwa hivyo wakati unasikia hii sauti, kuwa makini sana, kuwa makini sana wakati unasikiliza hii sauti. Huenda ikawa ndo mara yako ya mwisho na ikawa ndo mara yangu ya mwisho. Kila mwanadamu ako na brandi na kifo. Kila mwanadamu amewekewa kufa. Unaweza ukafa leo, unaweza nikafa leo. Ukifa utaenda mbele ya Mungu kama mwenye haki ama kama mwenye dhambi. Unaweza ukasoma.
Waebrania 29.
Nasoma katika uwezo wa Mungu Waebrania 9:27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Hivyo ndio maandiko matakatifu yanasema, wakaaji wa soko hili, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kukufa ukabili hukumu. Je, utaenda mbele ya kiti cha haki ukiwa mwenye dhambi ama mtu ambaye amehesabiwa haki? Utasimama mbele ya kiti cha hukumu ukiwa mwenye dhambi ama mtu ambaye amemwamini Kristo na akahesabiwa haki? Ukiangalia kitabu cha Warumi 14 mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele za Mungu. Utatoa hesabu ya ukahaba ama utatoa hesabu ya haki, matendo ya haki, matendo mema. Kwa hivyo tayarisha moyo wako. Kuna mizigo ambayo uko nayo ambayo Mungu anataka aichukue asubuhi ya leo. Kuna mizigo ambayo uko nayo na Yesu Kristo anataka apokee hiyo mizigo, anataka apokee hiyo mizigo na akupe haki. Tutaenda kusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 11, Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 28.
Kitabu ni Mathayo 11 ule mstari wa 28, nami nasoma: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam, hivyo ndo maandiko anasema. Yesu anakuita mkaaji wa soko hili la Makongolosi. Yesu anakuita, Yesu anakuambia, ewe unayelemewa na mizigo mizito, njoo nami nitakupumzisha. Mizigo ya dhambi ambayo imekulemea, mizigo ya dhambi ambayo ulizaliwa nayo kutoka viunoni mwa Adamu, kutoka viunoni mwa Adamu. Kila mwanadamu anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Hivyo ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5, akiwa anasema, hakika mimi nilizaliwa mwenye Mizigo ya uuaji, mizigo ya kutokushika Sabato, kutokuheshimu Sabato. Mungu anataka umpe hiyo mizigo, mizigo ya uasi, mizigo ya dhambi, mizigo yoyote ambayo inakulemea. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa kutazama video ambazo ni chafu. Inawezekana wewe ni mtu wa kutazama pornografia kwa simu yako masaa 24, uko kwa TV unatazama vipindi vichafu. Hiyo ni mizigo na Mungu anaitaka, Mungu anaitaka. Kazi yako ni kutazama Manchester na Chelsea, Arsenal na Liverpool masaa yote uko kwa televisheni. Hiyo ni mizigo, hiyo ni mizigo na Mungu anaitaka hiyo mizigo. Kazi yako ni kukaa ukisikiliza miziki ya Diamond, miziki ambayo inazungumzia ngono, miziki ambayo inazungumzia zinaa. Yeyote ambaye anasikiliza miziki ya kidunia, hakika Mungu atamweka jehanamu.
Amekuja yupo.
Mungu hana compromise na dhambi.
Sijamuona.
Mungu hana ushirika na dhambi. Kama wewe unasikiliza miziki ya reggae, miziki ambayo inazungumzia kuvuta bangi, miziki ambayo inazungumzia zinaa, miziki ambayo inazungumzia upumbavu na ujinga na unafiki, my friend, kama hautageuka, kama hutampea Yesu Kristo hiyo mizigo, hakika Mungu atakuua na kuweke jehanamu. Hiyo ni mizigo ambayo Mungu anataka umpe. Mathayo 11:28, Yesu anasema hiyo mizigo ambayo imekulemea anataka umpe. Wewe mtu ambaye haujaoa, haujaolewa, lakini zinaa imekulemea. Wewe mtu ambaye umeolewa ama umeoa, lakini unatoka nje ya ndoa yako, unashiriki tendo la ndoa nje. Hiyo ni mizigo ya dhambi ambayo Mungu anataka umpe. Hiyo ni mizigo ya dhambi ambayo Yesu Kristo anataka umpe. Ni mizigo gani imekulemea? Wewe ni yule ambaye hauheshimu wazazi, hauheshimu wazazi. Wewe ni mtu wa mafarakano, wewe ni mtu wa chuki, wewe ni mtu wa chuki. Yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili yako yote na nguvu zako zote. Na ya pili ni sawa na hiyo hiyo, inasema mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Lakini unamchukia, wewe umejaza chuki, hautimizi amri, hautimizi amri. Kama unamchukia jirani yako, kama unamchukia jirani yako, hiyo ni mizigo ambayo Mungu anataka umpe. Hiyo ni mizigo ambayo Yesu anataka umpe. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi, umezaliwa na baba yako, umezaliwa na mama yako, lakini hauwaheshimu, hauwasaidii.
Baba.
Walikulea wakakusomesha, hauwasaidii. Hiyo sio kuheshimu wazazi, hiyo sio kuheshimu wazazi. Heshimu wazazi. Kama uheshimu wazazi, hiyo ni mizigo ambayo Yesu anataka umpe. Kama uheshimu wazazi, hiyo ni mizigo ambayo Mungu anataka umpe. Kwa hivyo chunguza njia zako sana, chunguza njia zako sana. Ni maisha gani ambayo unaishi? Ni maisha gani ambayo unaishi? Ni uovu gani ambao umekutawala? Wewe ni yule mwanamke ambaye kazi yako ni kupokea mimba na kutoa. Wewe ni wa kupokea mimba na kutoa. Wewe ni muuaji, unaua watoto, unaua watoto. Kama kazi yako ni kuoja mimba, kama kazi yako ni kutoa mimba, wewe ni muuaji. Na Mungu anataka umpe hiyo mizigo. Mungu anataka umpe hiyo mizigo. Usifurahie wakati unaua watoto. Usifurahie ewe mwanaume wakati unapachika mimba na unashauri itolewe. Usifurahie wakati unashauri mimba itolewe. Mshauri wa mimba ama anayeshauri mimba itolewe Na yule ambaye anatoa mimba, kwa Mungu wote ni wauaji. Kwa Mungu wote ni wauaji. Kwa hivyo unafaa utambue kwamba utoaji wa mimba ni uuaji. Wewe ni mwanaume ambaye unapiga punyeto, mwanaume ambaye unafanya masturbation, kupiga punyeto ama kujiridhisha mwenyewe aidha kwa kutumia sabuni ama mafuta. Mungu anataka uache huo upumbavu na ugeuke. Mungu anataka uache hiyo tabia. Wewe ni mwanamke ambaye unafanya usagaji, unafanya usagaji, mwanamke kulala na mwanamke mwenzake pia, malesbian. Mungu anataka ugeuke. Hiyo ni mizigo ambayo unafaa umpe Mungu. Kuna wanaume ambao ni mashoga ama wafiraji, wanaume ambao wanafanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzake, hilo ni chukizo mbele za Mungu. Unastahili upigwe mawe hadi ufe, unastahili upigwe mawe hadi ufe, lakini Mungu anakupea neema uishi mpaka upate toba.
Sawa.
Haustahili uendelee kufurahia hayo maisha, haustahili uendelee kufurahia hayo maisha. Hakuna mwanaume ambaye anafanya ushoga akifa ataingia mbinguni. Hakuna mwanaume anafanya ufiraji atakufa na aingie mbinguni. Kwa hivyo jichunguze sana, jichunguze sana. Wakati unasema ni mshirika wa kanisa, jichunguze sana. Walevi wamejaa makanisani, mashoga wamejaa makanisani, hata watumishi wengine ni mashoga, watumishi wengine ni wafiraji, wanafira vijana katika kanisa. Mungu anataka umpe hiyo mizigo. Mungu anataka umpe hiyo mizigo. Kama uko kanisani na hauna uhusiano na Yesu Kristo, kwenda kanisani haikusaidii. Kama uko katika kanisa na haubadiliki, haugeuki, kwenda kanisa haikusaidii. Maana hiyo inamaanisha uko na uhusiano na kanisa, lakini hauna uhusiano na Mungu. Kwenda kanisa na ubadiliki inamaanisha hauna uhusiano na Yesu Kristo, inamaanisha hujawahi okolewa. Kama uko katika dhambi za makusudi, kama uko katika dhambi za makusudi, haujawahi okolewa, haujawahi kumjua Yesu Kristo. Mungu anataka utubu, Mungu anataka ugeuke. Kuna matendo ya mwili, kuna matendo ya mwili ambayo ndiyo mizigo Yesu anataka umpe asubuhi ya leo. Tutaenda kusoma kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5, Wagalatia 5. Kama uko na Biblia yako aidha kwa simu, unaweza fungua ukasoma pia. Usije ukasema nina hukumu. Neno ndio linakuhukumu. Kama wewe ni mzinzi ama mwasherati, unafaa ugeuke. Neno ndio huwa lina hukumu. Wagalatia 5:19 hadi 21.
Kitabu ni Wagalatia 5:19 mpaka 21. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Naamini umesikia, mimi pia nimesikia. Maandiko yanasema wale ambao wako katika matendo ambayo yameorodheshwa katika Wagalatia hawatawahi rithi ufalme wa Mungu. Watu wa husuda, watu wa ulevi, Watu ambao ni waasherati, watu ambao ni wazinzi, watu ambao ni walevi, watu wa mafarakano, watu wa fitina, watu wa faraka, watu wa uzushi, watu wa masengenyo, waongo, wadanganyifu. Paulo kupitia Roho wa Kristo anasema watu kama hao hawataurithi ufalme wa Mungu. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko katika kanisa, haijalishi unamwamini mtumishi wako namna gani, lakini mimi ninaamini chenye kimeandikwa, ninaamini chenye kimeandikwa, maana neno ndio Kristo, neno ndio Kristo. Mtumishi anaweza akabadilika, lakini neno litabaki vile vile. Maandiko hayatabadilika. Ni mimi nibadilike, nafaa nibadilishwe na maandiko. Kwa hivyo kama kwa katika matendo, unafaa ujue hiyo ndio mizigo,
Hebu ngoja nitafute ndoo yangu.
hiyo ndio mizigo ambayo Yesu anataka umpe. Yesu anataka umpe asubuhi ya leo, mizigo ya dhambi, mizigo ya dhambi ilipowalemea wanadamu, iliwalemea wanadamu, na ndio maana Yesu alituma ili aje achukue hiyo mizigo afe nayo msalabani na wanadamu waokolewe. Kwa hivyo wakati unajifurahisha katika dhambi, unafaa utambue kwamba Yesu aliitia dhambi msalabani. Yesu alichukua dhambi zetu zote na akafa nazo msalabani. Usifurahie, usifurahie kukaa katika matendo machafu. Ufunuo 21:27 maandiko yanasema kitu chochote ambacho ni kichafu
Yaani nimeshatafuta bado
hakitaingia katika yale makao ambayo Yesu alienda kuyaandaa.
Basi kuna mtu aliiba.
Yale makao ni matakatifu na watakatifu peke yao ndio wataingia mle. Kwa hivyo jichunguze sana, chunguza moyo wako sana, wakati uko katika dhehebu, wakati uko katika dhehebu, wakati unasema mimi ni Mkatoliki na unainamia sanamu ya Maria, unainamia sanamu ya Yesu. Hakuna mtu anainamia sanamu ako na Kristo ndani ya moyo wake. Hakuna mtu anainamia sanamu ataingia mbinguni. Waabudu sanamu, waabudu sanamu, wote wataingia jehanamu. Watu ambao wanainamia sanamu wote wataingia jehanamu.